Are healed, amen.
Watu walioponywa semeni amen.
Those who are ready for their visitation, amen.
Wale ambao wako tayari kutembelewa waseme amen.
Hallelujah.
Haleluya.
We have visitors amongst us.
Tuna wageni kati yetu,
We cannot just take it for granted.
hatuwezi kuchukulia kimzamza.
So we need to acknowledge them.
Nataka tuwatambue.
The right person to do it is my Secretary General.
Atakayefanya kazi hii
She's coming to do it.
anakuja kufanya.
Let's celebrate for her.
Katibu mkuu
God healed her. God healed her.
Mungu alimponya.
She had lumbar corset.
Alikuwa na ugonjwa
She had backbone problems.
alikuwa na matatizo ya mgongo,
She used lumbar corset.
alikuwa akitumia mshipi fulani.
But I remember that crusade at Mumias,
Lakini nakumbuka wakati wa crusade iliyokuwa Mumias, Mungu alimponya.
God healed her. So she could not sit.
Alikuwa hawezi kukaa, alikuwa hawezi kutembea, alikuwa hawezi kusimama wima, alikuwa akiumia sana, lakini Mungu alimponya.
She could not walk. She could not stand upright. She was in torture. But God healed her. Somebody take it with all power.
Jamani, chukulie kwa furaha yote,
Take it with all mightiness.
chukua kwa nguvu zote.
Hallelujah.
Haleluya.
I want her to acknowledge the people present.
Anataka atambulishe watu ambao wako miongoni mwetu.
No, not everybody will greet, but just acknowledge churches as churches. But churches, pastors will do it.
Atajulisha makanisa na
But pastors will just do the greetings and the necessary things.
mapastors watachukua sio kila mtu.
Not everybody, not everybody. So, I know we have Ramula,
Najua tuna kanisa la Ramula, tuna Nairobi, tuna Ugunja, tuna Mumias,
we have Nairobi, we have Ugunja, we have Mumias, and we, the host, we are satisfied, we will not greet.
na sisi wenyeji tumeridhika tu.
We show them our joy.
Ni furaha yetu tumeshaupokea.
We have received them. It has forced me even to prepare for lunch.
Imegharimu kutengeneza chamcha.
So don't worry, there is something.
Kwa hiyo usiwe na wasiwasi ukiwa hapo, tumbo lako lisiwe wasiwasi.
So she's taking it. Thank you.
Thank you, my dad.
Amen, ma'am.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Praise God. Chini ya baba wetu Apostle na viongozi wote wa kanisa letu la Jordan, wageni wote ambao wamefika siku ya leo kutoka sehemu mbali kama Nairobi. Bwana asifiwe. Naitwa Josephine Malala, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Natoka kwa kanisa la Mumias nikiwa secretary wa kanisa la Jordan. Bwana asifiwe. Ninawapenda wote. Ninawapenda wote. Bwana asifiwe. Wageni wasionijua, wale ambao hawakuwahi niona, nilikuwa mgonjwa jinsi mmeambiwa na baba wetu Apostle, mgonjwa chini miezi 5 kama nimelazwa, nikatoka kwa kitanda nikakaa nikalala chini kwa chambi. Nilikuwa nasungukia hapo kama nyoka yenye imepikwa mgongo. My spinal cord imekatika mara pili. Nikauza kila kitu kwa boma nikamaliza. Na ni mama mjane. Bwana asifiwe. Nikauza hata ng'ombe wangu wa maziwa. Sikupata kupona. Nikafika referral teaching, Moi Teaching Referral Hospital, wakaniambia ni operation 250,000. Nikarudi sasa nikapoteza matumaini ya kuishi. Kasema wacha yenye Mungu anapenda katendeke. Bwana asifiwe. Mtumishi wa Mungu alipoleta crusade kwetu Mumias, na nikaambiwa na mtoto wa jirani ya kwamba kuna watu wanatoka Luanda wanakuja hapa kuombea wagonjwa, ujikase uende hapa. Nikasema nitaendaje? Siwezi kaa. Referral nilipewa kushipi kwingine kukubwa 10,000, ufunge at least ndio upate kukaa sekendi 2. Nikafunga mshipi, nikaitisha pikipiki, nikapelekwa penye mtumishi wa Mungu alikuwa. Kwa siku ya Ijumaa sikuweza kukutana naye siku hiyo, nikarudi asubuhi Jumamosi. Akaniombea, na hiyo siku ndio ilikuwa mwisho wa magonjwa yangu.
Asifiwe. Kwa hivyo wageni, ninawaambia kama umekuja na imani ya kutosha, maybe uko na ugonjwa nyumbani mwenyewe, shida ya boma imeisha leo. Bwana asifiwe. Na ujisikie uko mahali pazuri. Nataka nichukue nafasi hii nikaribishe makanisa yetu ya Jordan. Taanza na kanisa la Mumias. Pastor ataamka na watu wenye amekuja nao.
Tumshangilie.